Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa hiki Watanzania wanachokifanya ni utoto bwana. Wanaenda hadi kwenye peji ya Tiffah na kuanza kutoa habari za Wema na Diamond kweli?
Ya watoto. Manake wanataka mtoto akikua yakute, asisumbue kuyapata, atakwenda kwenye posti zake tu anakuwa anaangalia, anasema okay, kumbe kwa na hivi eh? Kumbe kwa
Lakini uone ni utoto.
ni mambo ya kitoto sana. Watu wanaumia, yani unajua nenda kwa mamake aelezee shida zenu kwamba si jamani, kwa nini hivi na hivi.
Kwa nini usienda kwa mama yake?
Sasa mpaka kwa Tiffah, sio kwa Tiffah tu, mpaka kwa Nillan kule wameenda. Yaani wameenda kwa watoto kwa Tiffah, wameenda kwa Nillan, wanamwambia baba yenu huko ameshashindikana.
Wewe.
Yaani unajua ni yani unajua kuna watu
Unaweza kukuta hawa ni timu Zari.
Hakuna mtu mwingine. Yaani timu za unajua kuna watu ambao unajua ushe kuumia kwa sababu ya kitu fulani. Yaani mtu kwa mfano hata wanaofuatilia hata mamieleka yale, labda hata Mwakinyo kapigwa, unavyosikia jamaa kapigwa, hisia unaumia, afu jamaa anavyotamba sasa wale mwingine yule yule mwingine wanavyotamba sasa kwamba sisi ndio tumewin.
Hata Simba na Yanga
Sasa hivi ndio wanachopitia situation wakina Timu Zari. Timu Zari wanapomuona Diamond sasa hivi yupo amemsifia Wema Sepetu, kwa ule upande wa pili umeshinda. Na Diamond katumia akili sana kumuongelea Wema Sepetu na kuacha wale kuongelea wale wanawake ambao kazaa nao. Si Tanasha, si Hamisa, si Zari. Kwa hiyo amempa ya time Wema Sepetu aongelewe, ili kwa sababu Wema Sepetu mara nyingi huwaga hahusishi sana, kwa sababu angeongelewa Tanasha watu wakasema kwamba hey, ndo anayependwa, mtoto wake ndo maana kafanana naye, lakini nyewe wengine nyewe endeni kubaki huko mkafyate mikia. Lakini sasa hivi kamuongelea Wema Sepetu, kwa timu zile zinabaki zina maumivu. By the way, hakuna asiyejua kwamba Diamond alikuwa anampenda Zari, alikuwa anampenda Wema.
Nyonge.
Hakuna hata kama timu Zari ambao ni mashabiki kweli, mnajua kwamba Diamond baada ya kutoka kwa Wema alienda kwa Zari, na ndo mwanamke ambaye alikuwa anampenda.
Ndio.
Wema Sepetu alikuwa anampenda, lakini ilitokea kutokea tu kwa Wema Sepetu akajatulia, kakajikuta kameenda ameenda kwa Zari, na kenyewe Wema kanasikitisha kabisa kwamba maisha aliyokuwa anaishi Zari the Boss Lady baada ya kuwa na Diamond kakaanza kuumia, akasema kwamba mimi ni mpuzi hivi, kumbe yani mimi nimeacha kitu kikubwa hivi.
Ndio. Ndio.
Unaona, kwa hiyo akawa anamuona Zari na Diamond wanatembea mara wako wapi, mara Germany, mara wapi, anasema kwamba haya maisha Zari anaishi maisha yangu, haya maisha ilikuwa takiwa ndo mimi niaishi.
Niaishi.
Kwa kaka naumia, kanatama kwa maana bado kaka anampenda mpaka kesho, mpaka kesho kutwa bado kanampenda.
Ndio.
Diamond pia anaweza kudhibitisha kwamba bado anampenda yule mwanamke. Sasa watu wanaenda kwa Tiffah kumwambia babako huku ametushinda, anataka kurudi kwa mamenu wa zamani. Hatari sana mapenzi mapenzini.
Bwana, hapa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Zari ameweza kuposti kwenye, kwa sababu hii account inaendeshwa na Zari, hii account ya Tiffah.
Yep. Yep.
So ameweza kuposti hapa picha kama 10 za Tiffah na Nillan na rafiki zake wako kwenye lile eneo ambalo jana walikuwepo, wakiwa wanakula burudani na nini.
Okay. Yeah, mambo ya weekend si unajua.
Alafu akasema kwamba spring is here.
Okay.
Spring is here. Baada ya kusema hivyo bwana, kuna huyu hapa anajiita Okotumuna.
Uko tumuna.
Okotumuna amekuja kusema kwamba Tiffah, baba yako kaishiwa kiki.
Okay.
Alafu akalia. Baba yako kaishiwa kiki. Anasema tunaomba muje na mamio kumbusti.
Kwamba inabidi warudi waje Tanzania.
Anasema baba yako kaishiwa kiki huku, tunaomba muje na mamio kumbusti.
Mambo yamekuwa ni moto. Kwa maana yake kumzungumzia Wema Sepetu ameishiwa kiki.
Mambo ameishiwa.
Si
Ni bora kina Tiffah na Zari waje Bongo angalau waweze kumbusti.
warudi. Lakini sisi siku zote tunasema kwamba Diamond ana vitu vingi sana vya kuelezea watu. Kama ataamua kuviongelea vyote basi Tanzania itakuwa inasimama kila siku. Huenda leo akaongelea kitu kingine tena, na akamwongelea Tanasha Donna Oketch, akamwongelea Hamisa Mobetto, akamwongelea Zari. Ana vitu vingi sana vya kuongelea. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Diamond anaweza akaishiwa vitu vya kufanya.
Huyu hapa kaja akasema jamani, kwani hawezi kufanya mziki bila kiki? Mbona wakina Wizkid wanatoa nyimbo tu bila kiki yoyote? Kwa nini Diamond? Hao ni timu nani hao? Mimi nashinda kuelewa. Timu Zari, timu Wema.
Timu Zari hawa, timu Zari hawa.
Timu Zari?
Sasa timu Wema tena wapondee tukio kama lile. Tukio kama lile wapondee, wenyewe kwao ni burudani. Yaani hapo wanaumia timu Zari kwamba huyu jamaa hadi kiki. Kwani hapo kuna kiki gani? Ngoma kwa sababu ile ngoma imeshatoka, Audio ilitoka karibia wiki moja na sehemu, ina views ya kama milioni
Angetaja Zari. Yeah. Wiki sasa wiki moja, wiki mbili.
Kama wiki mbili. Sasa hivi audio ile ukiangalia ina views milioni 2 point kama sita, imetoka zamani. Unaona, lakini jana kwenye ile video ndo anajaribu kugusia. By the way, kwanza pia anaandika Diamond ile ngoma imeshatembea ina views kama 600,000, si laki saba.
Wewe timu nani kwanza tukujue?
Kwenye upande gani?
Wewe, kwa sababu naona kama hutaki kuamini kwamba ile ni kiki.
Mimi sitaki kuamini ni kiki. Mimi nachoamini ni kwamba Diamond alichokiandika ni uhalisia. Kwa sababu hata Diamond ndio maana hata wakina Harmonize pia kuna ule wimbo sema aliyomtungiaga Wolper hivi kwamba siamini kama ndo yule.
Kuna mwingine aliyomtungia Kajala.
Akaja akasema kwamba aliandika kwa mfano Wolper akasema kwamba hivi huu wimbo niliutunga kipindi kile yupo na tumeachana na Wolper.
Wolper.
Na ukakaa ndani almost miaka 3 toka 2017 alikuja kutoa mwaka jana. Umekaa ndani nilikuwa nitamani nisiutoe, lakini hakika niambia kwamba tu acha tu waletee wananchi. Huu wimbo huyu mwanamke aliniumiza sana, lakini sasa hivi nashukuru Mungu nimesha recover, niko fresh. Kwa hiyo ni watu wanaandika ni nyimbo, wimbo fulani kuna uhusiana na tukio fulani. Kwa Diamond kile kitu kuandika pale sio kama anatafuta kiki. Yaani yeye wimbo kwanza kumeshaenda. Diamond atafuta kiki sasa hivi kwa kipi? Kwa sababu kama angetafuta kiki angetafuta kwanza, angeandika kabla hata hajatoa video kwamba hii video naenda kuitoa kwenye kipande hiki. Hii kipande hiki namkumbuka Wema Sepetu sana. Lakini anakuja kuandika wimbo una masaa 8
Mimi nina wasiwasi na wewe.
Hapana, mimi hapana.
Inawezekana wewe pia.
Hapana.
Huyu anasema kwamba jamani, no, hapana. Maana ya kiki ni nini? Na Kanye West anafanya hiyo ni kwamba na Kanye West anafanya hiyo. Hiyo ni aina tu ya biashara, lazima uifanyie promo.
Watu wenye akili kubwa. You think big, you know? Tutabidi tuongee na Kiingereza kidogo kwa sababu mambo kama haya lazima vile kuna wazungu ambao hawaelewi.
Huyu mwingine anasema kwamba umeona watu wana comment tu kumaliza hasira za maisha. Anasema hawajui kila biashara inatakiwa promo, na ndo maana bidhaa nyingi wanaweka mabarozi ili kuweza kutangaza biashara zao, na wengine kwenye mabaa wanaita wasanii ili watu waje wanunue vinywaji vyao. Sema watu hawaelewi. Tumekalia kuongelea mafanikio ya waliofanikiwa, tunashindwa kuelewa namna ya kufanya promotion
Nakalia kuongelea mafanikio yaliyofanikiwa, mashindwa kuongea namna ya kufanya promotion.
ya waliofanikiwa. Jamani, hapo watu kwenye page ya mtoto.
Wameleta tuhuma. Yaani sisi kinachobaki posti yote itakayoingia mpya wanaenda kushambulia kule. Wanaenda wasema hey, kwa hivi na hivi, hey, mara hivi, hey, Diamond kafanya hiki, Nila ni mtoto babenu kashindikana sasa hivi, babenu asifa na hali ngumu sana. Vitu vya kawaida sana. Wanapenda kukuza vitu ambavyo mnawatengenezea watoto mambo ambayo hata wenyewe hayafikirii kuyafanya, bado wadogo, hawajui chochote kinachoendelea, lakini wanakuwa wanaenda kwa comment kule vitu vya ajabu ajabu, hata sound.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.